Mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida kuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini leo tuko upande mwingine. Mwijaku amefanya series ya mahusiano na amefanya vitu vingi sana mle ndani, vimbwanga vinini, lakini sasa hivi amekuwa tofauti kidogo. Amekuwa kwenye mitandao ya kijamii akiongea mambo mengi mengi sana kuhusiana na masuala ya mahusiano. Tukaona tumtafute tupige naye story mawili matatu kuhusiana na hii issue ambayo anaifanya kwa sasa hivi. Mwijaku, mambo vipi?
Mambo safi kabisa, kwema.
Sawa. Ni professional, ni mtu wa psychology ambaye unaweza kuzungumzia mahusiano ama unazungumza zungumza kwa sababu ni experience ya movie?
Ndio maana bosi wangu Ruge alivyokuja University of Dar es Salaam akanambia, wewe nataka ufanye mahusiano, kwa sababu aliona vitu ninavyovifanya pale ninavyozungumza katika mihadhara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Akawa amesema wewe unafaa kufanya kipindi cha mahusiano. Wakati ule nikamwambia siwezi kusimama, akaniambia njoo uanze na kuigiza, fikisha ujumbe kwa njia ya drama. Nikafanya Mahusiano TV show ambayo ilifanya vizuri. Hakuna series ambayo ya mahusiano ilifanya vizuri kama Mahusiano. Mimi nikiwa kama mhusika mkuu, na ndio nilikuwa naandika script nikishirikiana na Bosi Ruge. Kwa hiyo hiki ninachokifanya ni sehemu yangu ya maisha, napenda kuwashauri watu. Kwenye mahusiano nilikuwa nawashauri watu kupitia kuigiza, lakini sasa hivi nawashauri watu kupitia kuandika, kwa sababu nimeona vijana wanapenda social media, nimeona dunia imehamia social media, nikasema wacha ni mimi kwenye muda wangu wa kupumzika ninaposoma kitabu basi ni share content na jamii ifurahi iweze kuelimika. Mimi nitakutumia ujumbe, nitakuoa, nitakuasa, nitakushauri, lakini kwa namna moja au nyingine lazima utalifanyia kazi. Najua wengine watakuwa viburi, lakini I'm telling my brother, wengi wao baadaye wananitafuta, nasema mdogo wangu, lakini kama umeongea pointi, mdogo wangu, kama umeandika pointi. Kila mtu anaingia kwenye account yangu ya Instagram Mwijaku, huwa lazima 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 atoke na jambo ambayo jambo litamsaidia yeye, kama likumsaidia litamsaidia mama yake, kama hakumsaidia mama yake litamsaidia baba yake au vizazi vyake na vimbwete vyake.
Mwijaku, tukiwa kwenye press ndani ulizungumzia issue ya ma-ex. Wewe ni mtu ambao unaongezea sana masuala ya mahusiano na sasa hivi umeoa.
Ndio.
Uone itakuletea shida sasa unaanza kuleta ma-ex wako kwenye masuala ya ndoa na nini na nini?
Hapana, unajua hakuna jambo zuri, ni wanaume wachache wanaweza kataja idadi ya wanawake waliotembea nao. Mimi ni mwanaume mmoja Tanzania ambaye nasema idadi ya ma-ex niliotembea nao ni 18. Na wote nitawataja na sifa zao, kwa nini niliwaacha nikamua huyu mwingine. Ninavyowataja sio kuwadhihaki, kuwasaidia walichokuwa wamekifanya kwangu, walivyokuwa kwangu wakibadilishe. Kwa nini nimemuoa huyu wa kumuoa? Nimetembea na wanawake 18 toka nimekuwa na akili timamu. Na wote sijatembea nao sio siku moja siku mbili, nilikuwa nakaa nao miezi au mwaka. Lakini niliwaacha kutokana na sababu. Zile sababu nisipowaambia, kila mtu akienda kwao hawatawaoa. Na ndio maana katika idadi kubwa ya wanawake wote niliotembea nao 18, hakuna hata mmoja aliolewa mpaka sasa, hakuna. Sasa nimeona nisipowasaidia hawataolewa. Na ndio maana nataka hivi niwasaidie, bwana wewe ulikuwa na tabia hii, tabia hii unatakiwa uiache, fanya 1 2 3 4 5, ile itamsaidia hata yeye kubadilika, kwa sababu wale ma-ex wangu sana sana message wanazonitumia ni kunidhihaki. Kwa hiyo sasa kunidhihaki kama vile kuniambia, oh, mbona huyu ana tofauti na mimi, sijui na nini. Sasa kwa sababu lawama zimekuwa nyingi za wanasema kwa nilipokuwepo hamna tofauti, ndio maana nasema nitawamention mmoja mmoja na kila mmoja nitaika sifa yake, wasifu wake wa ndani, sitaacha kumwambia.